Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tusalimiane kila mmoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Msalimu aliye karibu nawe umwambie Yesu anakupenda. Angalia sura yake, ni ya kupendeka kweli ama anajisukuma? Anajisukuma kupendwa. Unajua kuna watu wanajisukuma tu kupendwa, lakini hata ukijaribu humpendi, hakai dalili ya kupendwa na hapendeki kamwe. Lakini yule ambao umeketi naye umeona dalili ya kupendwa. Pastor Ibrahim Omondi, yeye ameniambia anaitwa Pastor Ibrahim Omondi Jaluo, lakini nimempenda sana maana sijamuona tangu dunia kuumbwa. Nimemuona wakati huu nimekuja kwa mkutano, nikaona wachungaji walipoitwa, nikaona mchungaji mrefu zaidi. Maana wachungaji wa Coast wanajulikana, si wengi sana warefu, lakini yeye akawa mrefu kuwaliko. Na wakati wote nimekuja Coast hakuwako. Lakini nashukuru kwamba Kenya Coast ni mahali pa watu wote, kabila zote. Kwa hivyo hata wachungaji ni kabila zote. Central Kenya Conference ni namna hiyo, ni ya kila mmoja, kwa sababu hata mbinguni tutaingia kabila zote kutoka kwa kila taifa na lugha na jamaa. Basi kwa sasa hivi nataka tuweze kuangalia mambo machache. Ninazungumzia juu ya vijana. Jana nikiongea juu ya watoto, hata vijana ni watoto. Na nikaanza juu ya 0 to 12 years. 0 to 12 years ni kutoka tumbo la mama mpaka kuzaliwa na kuendelea mpaka 12 years. Na hiyo ndio tulikuwa tunajaribu kuzungumzia, mahali ambapo mzazi unapaswa kutumia a lot of energy and a lot of time ili uweze kuweka good foundation kwa mtoto wako afundishwe na afundishike. Hebu tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana, tunapolisoma neno lako tuongoze. Tunapoendelea kujifunza uwe pamoja nasi. Kwa hakika ndipo sifa na shukurani zikurudie Bwana. Tuomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Waliweka msomaji wa Biblia jana hapa, na ninaamini ako mahali fulani hapa duniani. Okay, naona anakuja. Basi tunapoangalia tukisoma juu ya vijana, kuna wale vijana wachanga from 13 to 19, hawa wanaitwa early teens, ambao wako katika stage inaitwa adolescent age, na ndio katika hiyo period ni vijana. Halafu tuna wale wa 20 to 25, 26, hawa ni vijana ambao wanaitwa senior youth kwa makanisa, ambao wako serious na kutafuta mchumba. Ukiona kavulana kana miaka 19 na kanasumbuana na wasichana, kakanywe mapema, maana kanaingia kwa taabu, hakatawezana nayo. Na ukiona msichana miaka 14, 15 na anasimama simama na vijana, ako na shida. 13 years to 19, the adolescent age, 13 years to 19, ambao ni kipindi ambao tunasema ni kipindi cha confusion. Hapo hakuna kutafuta mchumba kwa njia ya haki. Hapo hakuna mtu ambaye kweli anaweza kuamua maamuzi ya kudumu. Hapo hawa ni watoto wetu na ni vijana wetu ambao wako katika stage ambayo ni ya confusion. Bado hawajajua kusoma, wanasoma shuleni lakini hawajui maisha yako namna gani. Na ndio ningependa niwatajie kwamba kama kuna sehemu na kuna kipindi wazazi wanapaswa kukaa pamoja na watoto wao ni wakati mtoto wako 13 mpaka 19. Baba, kando na kuwa baba, uwe rafiki wa mtoto wako. Mama, kando na kuwa mama, uwe rafiki ya mtoto wako. Awe ni mtoto wa kijana wa kike au wa mvulana, au ndio tunasema wa kiume, uwe rafiki ya watoto wako. Wakati wako 0 12, wakati huo ndio wakati wa kuchapa mtoto. Kakikosea kachapwe. Hiyo ni kukapatia discipline. Na wakati unapokachapa usikastue. Unagonga tu unastua mtoto. La, kaonyeshe makosa, zungumzeni pamoja, kaonyeshe kamekosea, Sasa kaambia nitakuchapa. Ndipo kama kata kuwahi mapema, kaombe msamaha, umeisha. Kakiomba msamaha, kasamehe. Kasipoomba, kalime viboko ya kutosha ambayo unakapiga kwa upendo. Utaona kakilia, lakini unakapiga tena kwa upendo. Lakini kakikuwahi kwa msamaha, tafadhali usiinsist kumpiga, kwa sababu we mwenyewe ndio utarudi usome Biblia vile Mungu Baba anatusamehe. Na wewe ukiombwa msamaha hausamehi mtoto, utakuwa na kasoro. Na usimwambie omba msamaha, muonyeshe shida, na ndipo aweze kuona, na umwambie kutokana na makosa haya unaweza kukuchapa viboko vitatu au vinne au vitano au sita, kama sio saba au nane. Amua mwenyewe. Katakwambia tatu, na ikiwa kataelewa kanaweza fika mahali pengine mfanye kesi. Nilifanya kosa kama hilo wakati mmoja, na nilipotaka kuchapa kijana wangu mmoja alikuwa amekosea. Basi tulikuwa tumetoka kanisani, tukaja tukafanya maombi. Basi ikafika tuombe, na ndipo nilipomaliza kuongoza niliambia mama, utaongoza maombi. Niliinama hivi, sikufunga macho, niliinama hivi. Halafu yule kijana mdogo hakufunga macho pia, alifanya hivi, na akawa anatuangalia wote hivi, kila mmoja anaendelea kutuangalia. Dakika ya mwisho nikaona amegonga mwingine mwenzake na mguu. Nikiwa nimeinama nikaona mguu, nikaona ni kama panya ama ni nini hiyo. Tulipomaliza nikasema niletewe kiboko. Bila kusema niletewe kiboko. Kasema hapa kuna mtu ambaye hakufunga macho, kiboko kiletwe. Yaani kuna kesi unaweza kujiwekea na uingie kwa taabu. Hakuna mtoto alichapwa, singeweza, maana ukweli nilimuona kwa sababu sikufunga macho na yeye hakufunga macho. Formula yangu ya kuinama na yake ya kukaa hivi zote zilikaa kama inakaribiana. Yake alifanya uasi, lakini hatungemchapa kwa ajili ya hiyo. Kila ambacho nasema kulingana age yake by then, sasa ni mtu mzima, kulingana age yake by then alikuwa katika hicho kipindi cha 13 to 19. Mtu akiwa katika umri huu, nataka nikuambie ni umri mbaya. Niliwaeleza juzi, ni kama ni msichana atakuta amekimbia ameolewa huko, ametoka amekimbia ameolewa kwingine, ametoka amekimbia ameolewa kwingine. Ni umri mbaya kwa sababu wasichana wengi wanafanya abortion kwa sababu wanakuwa wajawazito bila kuolewa. Na unashangaa wasichana wengi wamezaa watoto wakiwa kwao nyumbani, na wazazi wengi wamekuwa na wajukuu ambao hawakutarajiwa. Na kila mwaka katika nchi yetu ya Kenya, between 10 and 12,000 women, young women, wanakufa wakifanya abortion every year. Na wanasema between 7 and 900 children wanazaliwa every day ambao hawana baba. Na between 6 and 800 abortions zinafanywa kila siku. Katika taifa hili la Kenya, watu milioni karibu 43, maovu ambayo yanaendelea hapo ndani ya wengine kutoa mimba na wengine kuzaliwa na wengine wanakufa wakitoa mimba ni wengi sana. Na hii inatendeka hasa kwa hawa watoto wasichana wa miaka 13 mpaka 19. Ninaishi mji wa Thika, Nairobi Station, mji wa Thika. Mwezi uliopita, mwanzo tu wa Januari, tulipoteza msichana mmoja ambaye alikufa akitoa mimba. Mama yake ni nurse kwa hospitali moja ya hospitali zetu kubwa Nairobi. Na yeye anatoka anakuja weekend, halafu akienda kazi Monday anarudi Friday. Kwa hivyo anakaa wiki hiyo, siku hizo 5 anakaa Nairobi. Na huyo msichana wanakaa na ndugu yake. Huyo msichana ameshapata mimba mara kadhaa, mama akimsaidia kutoa. And this time round Alipata mimba tena, maana ni mtindo wake, alipata mimba, ni mtindo wake, alipata mimba. Halafu mama akampa dawa siku ya Jumatatu asubuhi, na yeye akaenda Nairobi. Msichana alikaa kwa nyumba, ndugu yake alienda safari. Same Monday, huyu alienda na huyu akaenda. Msichana kwa nyumba alihangaika huko, halafu Tuesday asubuhi msichana alikufa, hakuna mtu alijua. Mpaka Wednesday mama alipopiga simu inalia, hakuna mtu anapokea. Akapigia ndugu yake yule kijana, yani kijana ambayo ni ndugu yake, akampigia na yeye alikuwa safari. Akapigia jirani, jirani ndiye alikuja, wakakuta nyumba imefungwa na ndani, halafu dirisha imefunguliwa. Ndivyo akasema dirisha imefunguliwa nayo nyumba imefungwa kutoka ndani. Mama akatoka hospitalini Nairobi, akaja Wednesday jioni. Alikuta msichana kwa kitanda, alishakufa wala si leo. Na ndipo wanaojua wanasema alikufa Jumanne asubuhi. Mwenye kumpa dawa ni mama yake, mwenye mimba ni binti yake, kasichana miaka 16. Na haya ni baadhi ya maovu ambayo yanaendelea wakati huu katikati ya wazazi. Let me tell you brethren, wakati mtoto ako miaka 13 mpaka 19 anaweza kula kitu chochote, hata awe Mkristo, umpe nyama ya nguruwe atakula, hata umpe pombe atakunywa, provided ako katika company. Maana 13 years to 19 mara nyingi hawana haja na wazazi. Watu wakiwa katika hiyo stage wako na haja na marafiki zao, wanatembea na marafiki zao na wanasikia marafiki kuliko kusikia wazazi. Ndio miaka ile ya zamani ambayo ilikuwa miaka yetu, watu walikuwa wanapigwa picha black and white. Unajua wengine tulizaliwa zile enzi za giza ya kutosha. Lakini wakati huu ambapo unakuta teknolojia imeenda, watoto hawa wote unawakuta wako mbele sana katika ulimwengu wa teknolojia kuliko wewe mwenyewe mzazi. Na wanajuana, wana communicate, halafu wataongea ukiwa hapo na wanaelewana, na wewe huna habari. Ni vile tu unatisha watu wa rika yako wewe ni mwerevu, lakini ukiwa mbele yao wanajua kama kuna mtu giza ni wewe. Na ndio sababu wana communicate wenyewe na wanafanya madhara na maovu. This is 13 years to 19. Wale ambao mko na watoto wako katika age hiyo, hebu waangalie. Juzi nilikuwa Addis Ababa, Ethiopia, nilipokuwa nafundisha Family Life, moja ya makanisa yetu kubwa pale mjini. Mzee wetu wa kanisa ametoka Zimbabwe, mzee mwingine ametoka Botswana, mzee mwingine ametoka Zambia, na wazee wa huko Addis Ababa kule Ethiopia. Baada ya kufundisha juu ya age hii ya 13 to 19, ndipo baadaye mzee wa kanisa hilo alisimama akasema, Pastor, hata kama kweli wewe ni mgeni, lakini ukweli kuna mambo mengine ni vile tu ulikuja 2 days back, tungesema umeambiwa. Lakini nataka nitoe ushuhuda. Kaambia kijana wake simama. Kijana akasimama, mrefu. Ukiona nywele amenyolewa mohawk. Mohawk unanyolewa yote inabaki hapa, unakaa kama crown bird hivi. Kijana mrefu, alafu mohawk imekaa kama jogoo wa kuku, lakini ni kama crown bird ile zile za Uganda. Kijana amekaa hivi, akaambia kanisa, mkiona huyu kijana wangu ako hivi, naomba tafadhali mnisaidie kwa maombi. Mimi ni mzee wa kanisa na kijana ndiye huyu. Nashukuru amekuja kanisa. Kwa wiki tatu mliona hayuko na alikuwa amesimama hapa. Akatoa ushuhuda vile walisumbuana. Na kwa kurahisisha ama kufupisha, kijana aliponyolewa hivi alikuja nyumbani. Mzee alipoona akamwambia, mimi ni mzee wa kanisa, hawezi kuniletea aibu ya aina hii. Rudi kwa kinyozi ungolewe yote. Hakwenda. Alipewa pesa, akatoka na pesa, akarudi usiku, mohawk ingali hapo. Na pesa hakurudisha. Mzee akachukua mjeredi. Alituambia alimchapa yule kijana mishipi mfululizo karibu 6.
Kijana alikuwa amesimama hivi anamwangalia. Anachapwa mgongo akimwangalia. Alipomchapa mshipi karibu wa 6 au 7, kijana akamgeukia akamwangalia. Mwanaume mzee wa kanisa mwenyewe anatuambia, aliponiangalia sasa, alituambia sasa ile hayuko. Aliponiangalia, na mwanaume ni mrefu na unajua akiongeza hiyo kitu anakaa sura mbaya. Mwanaume akasema aliponiangalia uoga ukaingia ndani na vita nikaacha. Kijana hakupiga, hakutoa ukali, kijana hakuongea neno lolote, alimwangalia tu baba. Mishipi yote alipompiga alimwangalia tu. Kumaliza, baba aliposhikwa na uoga na akarudi nyuma, na hiyo vita ikaisha. Kijana akaenda. Hakulia, hakuongea. And let me tell you brethren, 13 years to 19 si watoto wa kupigwa mwili. Wewe unaongea na yeye kwa upendo, unamshauri, na hata kama utatoa ukali, toa wa kiasi, maana hata ukizidi huende mbali. Mfanye rafiki. Na ukweli, within that one week tukiendelea, by the time tulikuwa tukimalizia, kijana alinyolewa hiyo mohawk. Hakupigwa. Alipigwa mara ya kwanza, hakunyoa. Amezungumziwa, amenyoa. Rafiki yangu, familia ingine, marafiki ambao wanaishi hapa Kenya, katika kona moja ya nchi hii ya Kenya, wenyewe mama ana drive gari nzito, mzee ana drive gari nzito, wako na nyumba kubwa, wako na mali nyingi za kutosha. Lakini kijana alipitana tu kidogo na baba yake, alafu mama akasapoti baba, mama akasapoti baba. Wakati baba alipoongea, kawaida wanaume tunapenda kugombana na vijana wetu. Unagombana na kijana wako ndani ya nyumba, na unagombana wakati unaelewa na unaona kama kwamba amemea pembe. Wakati yako 13 to 19, hakuna siku utamwambia kitu atii. Watatii ni kweli, lakini unakuta inategemea kutoka nyuma 0 to 12 years. Lakini akiingia 13 to 19 inategemea uhusiano wa baba na mama, foundation ambao uliweka akitoka huko nyuma na vile sasa anavyoendelea. Ikiwa ulimfanya rafiki yako na ukamfanya huyu kijana ni rafiki yako, mtaenda pamoja. Hata awe msichana, umfanye rafiki yako, mtaenda pamoja. Baba uwe rafiki ya watoto wako, mama uwe rafiki wa watoto wako, lakini hasa wakiwa 13 to 19. Na ndio nataka nikuambie, wakati mwingine utajaribu kuwa mkali, lakini hautaenda mahali. Hiyo familia, marafiki zangu, baba na mama, baba alikosana na kijana wake, na ako na vijana wawili, msichana mmoja. Walikosana na kijana wake, kijana miaka 17. Baba akawa mkali na akamwambia, nyumba hii hatuwezi kuwa wanaume wawili, haiwezekani. Na mama akasapoti baba, na wote wakageukia huyo kijana na wakawa wakali. Na mama akamwambia, sikia, kama hutatii baba yako utaenda, tafuta mahali pa kwenda. Wote waliungana pande moja, na wakati walipokuwa na bishana, kawaida yao, naye huyu kijana kwa sababu ni kijana kamejisikia, na wote ni matajiri, na unajua shida, matajiri wengi wanaharibu watoto wao kwa kuwapatia pesa nyingi wakienda shule, pesa nyingi pocket money, pesa nyingi kila mahali, na ni pesa ambazo mtoto hakutafuta. Na siku ile utakufa ndio mtoto atagundua hawakuwa na mali, maana wataharibu hizo fedha zote na maisha yao yatakuwa mabaya. Huyu amezoezwa pesa na akawa kana kwamba wako level moja na baba, na ni kama rika moja na baba. Baba alipokuwa anaendelea kuzoza, kupiga kelele hapo, kijana akamwambia, utafunga mdomo huo wako. Nimwambia utafunga mdomo, imetosha yale umeniambia. Mama akashikwa na baba akashikwa na hasira. Aliamuka akamchapa kijana kofi moja pa. Naye mama akamwambia hata usimchape kofi moja, shika yeye apigwe. Lakini kijana akatoka. Jioni hiyo kijana alikuja akaingia kwa rumu yake. Alipoingia kwa rumu yake aliandika barua. Akamwambia, Dad, sioni maana ya kuishi. Nimegundua hauna haja na mimi. Mama hana haja na mimi. Hapa kwenu mmeniambia niondoke.
Nataka niwahakikishie msinitafute, nimeondoka. Aliandika barua, kisha akachukua dawa kule alitoa tujui, akanywa, akafariki. Tulienda kwa mazishi. Baba si Mwadventista lakini ni rafiki wa kanisa, karibu aje. Mama ni mshiriki. Mtoto alikufa, alikunywa dawa. Wewe unadhani ni utukutu, lakini 13 years to 19 years ambayo ni age, niliwaambia ni age ama ndio watu wanaingia katika age ya confusion, si kupenda kwao. Inaitwa developmental milestone. This is a stage where teenagers think and feel they are mature enough. They interact with their friends and other people independently. Hawataki watafutie marafiki, hawataki waambie mahali watatembea, na ukimkanya marafiki zake atakasirika na anaweza kudefend hata rafiki yake. Na ukweli huwezi kubishana nao, na ukizidi wewe mwenyewe watachukua hatua ambao wewe hujui. Mimi sikuweki baridi, lakini nataka nikuambie usiingie tu maana wewe ni mzazi na hapo ni kwako. Wewe ni mzazi unakuja kukurukakara hapa, unatoa ukali na unatoa sheria kama amri 10. Hata Mungu alitupatia amri 10, lakini hajalazimisha kwa nguvu. Utaiasi, mtakutana siku moja. Lakini na wewe hapa usije ukafanya aishike hapo na mkono saa hizo bila kumfundisha. Mungu wetu na upendo anatufundisha na anatuvumilia. Kwa nini usimfundishe mtoto wako na uvumilie? Usikae kwa sababu wewe ndiye baba. Na sisi kwetu Kisii, mzee akiongea mtoto hajibu. Sisi kwetu wa Kikuyu, nani huyu atasimama mbele yako ukiwa mwanaume? Ndio utagundua mambo yakiharibika, ndio utagundua kwa katika mipangilio ya kuharibu watoto, Ibilisi hana Wakikuyu ama Wakisii ama Wajaluo, wanaharibika wote na nyumba yako inaharibika. Baba na mama tulipokuwa tukizika yule kijana walilia. Na ni kidogo tu, kofi ni moja. Kupitana kidogo, shida iko wapi? Mtu huyu ni mgonjwa. Na katika hii stage ni ya mtu mgonjwa, lakini with the time anaenda. Wengi ambao mko hapa ambao mlipita 19, ukiwa na flashback uone maisha yako vile yalivyokuwa huko nyuma, na uone wakati huo hukuwa ukishika mambo na unadanganywa, unapita hii, unadanganywa, unafanya haya, na wakati mwingine hata wewe unakuta umechanganyikiwa. Kuna kijana mmoja ambaye yeye alikuwa ni mshiriki pia, na alikuwa urafiki sana sana na vijana wangu wote, walikuwa ni rika moja, lakini background yao ilikuwa inatutia mashaka. Kila asubuhi amefika kwetu na unakuta wanaongea wanaongea tena, alikuwa wanatoa mazungumzo, wanacheka saa zote, walimpenda, anaongea wanacheka. Na alikuwa tu mbele kidogo na mwaka mmoja na wa firstborn, walimpenda. Lakini nilipoangalia hii tabia na nikajua vile mama na baba wanakaa, wote ni washiriki, na nikaona vile wanavyokaa, kaita vijana wangu nikawaambia, urafiki wenu na huyu kijana upunguzwe. Mmoja akaniuliza kwa nini? Nikajaribu kuelezea, lakini nikagundua siende mbali. Halafu nikaongea na mama yao, tukaungana wote pamoja, tukaangalia, tukaona hii itawaharibu. Maana anakuja na wanakaa almost the whole day, hata jioni wanamsihi alale na analala, na kwao hakuna mtu anamuuliza, na kuna wengine huko. Na wakikaa, wakati mwingine tukifanya maombi jioni ili twende tulale, unaweza kuta tena wameenda kama kwamba wameenda kulala, tena unawakuta mezani, tena wako hapo wote kwa TV. Kasema mtindo wa aina hii utakoma hapa. Tukachukua vijana wote watatu, tukazungumza nao, tukaita yule mwingine, huyo rafiki yao. Mimi mwenyewe nikamwambia, sikia, hapa kwetu utakuwa unakuja kutembea kwa masaa, na utakuwa unakuja kama jute. Ukija leo usije kesho. Na nikamwambia ukija 1 hour inatosha, urudi kwenu. Nikajaribu kumwekea sheria, wakisikia.
Na uzuri wake ambaye alinishinda, alikuwa ever smiling. Tena anasikia ananiambia ndio pastor, ndio pastor. Akasikia yote nimesema na wakamaliza. Kesho akaingia. Akakaa siku yote, tena siku hiyo ndio aliasi akalala. Sasa nikauliza ile masaa nilisema na arudi aende kwao. Nikaambia mama unisaidie, maana huyu atatuharibia watoto. Nikaita baba yake na yeye tukazungumza. Baba akasema mimi nilikuwa yeye awe kijana wako, maana kwetu alitushinda. Kwa hivyo nilishapewa na mimi nimeshindwa kumuunda, maana na muda mwingi wakiwa pamoja. Mimi nimeenda kuhubiri, nikirudi wako pamoja. Na asubuhi alilala hapa, nikidhani ataenda, ako hapa mpaka jioni. Sasa nikatafuta formula. Nilipotafuta kuwasukuma na kusukuma kuwatenganisha, ikatushinda. Sasa nikaamua nitabadilisha mahubiri. Hakuna devotion tena jioni. Nitakuwa nafanya Bible study kama nahubiria makafiri. Maana hawa vijana wote watatu wamekaa nusu makafiri, na hii ni kafiri kubwa. Na nitawahubiri ile yenyewe. Na nitakuwa mkali, maana hakuna haja nikahubiri huko mbali wakati magaidi wako hapa ndani ya nyumba. Na wote ni watu. Nikachemuka kila mara, na nikisema mama ananisaidia, anaongezea. Halafu wote wanaulizwa maswali. Na hiyo ikatusaidia. Tukaona imeanza ule uasi, hata mambo ya kubaki mezani kuona TV ikaisha. Halafu shughuli nikaona zimebadilika, na nikaona hata na yeye amekaa mzuri kanisani, nikaona ameenda ameingia kwa kwaya. As we talk now, alioa na ni mshiriki mzuri. Na tena waliachana tu, tuliishi nao hata tulipohama kutoka Nakuru kuja Nairobi, alihama na sisi. Hakukuwa na njia ya kutoroka. Kuna mahali una give in. Si kila vita utashinda, wacha nikuambie huwezi. Unapigana na hii formula, ukishindwa tumia silaha za aina nyingine. Nilikuwa ninafukuza aende, akanishinda. Nikaamua aje na mimi nimuundie hapa karibu. Na ndio tulihama na yeye, na ukweli ni rafiki yetu mpaka leo. Hata hivi watoto wetu walipoenda na yeye hakwenda, yeye angali anakuja kututembelea mahali tuko. Na nikaona kweli siku ile nilikuwa nimejitahidi kufukuza, angeenda na hasira. Lakini sasa angali ni rafiki. Nasema during this time ambayo ni ya kugrow katika brain, nataka nikuambie watoto hawa wanakaa na unique personalities. Na unashangaa vile wanavyokuwa kuwa na different opinions. Na sababu hiyo wewe ukiwa mzazi, take time to think. Then namba ya tatu, ningependa nikuambia wanakuwa very emotional na wanakuwa na social change katika maisha yao. Wanaenda kadiri wanavyo develop, wanaenda wakibadilika, na emotions zao zinawaongoza wengine. Kuna wakati anaweza amuka aone maisha na siku leo ni very boring, na ikiwa very boring, hata kanisa lenyewe akienda kanisani ni very boring. Program za kanisa kulingana na age yao hakuna kitu wanapenda. Ndio hao vijana wanakaa nyuma kanisa na wako na simu kubwa. Unadhani saa zile tumesimama kuimba anaimba na simu, already yako kwa Facebook ama mahali pengine, hana shughuli na nyinyi wahubiri. Utang'ang'ana hapo na mafungu mengi, lakini alisha switch off. Ni vizuri ukishaelewa wewe ukiwa mzazi katika hii stage, take time na uweze kumfanya rafiki yako. Wakati yeye ni anaona maisha ni very boring, na yeye unakuta kwamba wakati mwingine anakuwa sad just for nothing. Ni kwa sababu mwili wake unabadilika, na kadiri mwili unavyoenda ukibadilika, kama mwanaume unasikia sauti imebadilika, kanatoka pimples, kanadhani ni mwanaume mkubwa na hakuna kitu. Na kamsichana kanaona kifua ilikuwa flat, imeanza kumea matiti na kameanza kujenga jenga, kana kama kamama, na kanadhani kenyewe ni very beautiful, lakini ndio sura yake mbaya. Unajua katika hiyo stage watu kwa sababu ya kukaa kibadilika badilika, ndio unaona anakaa kitu ingine, maana anaenda ni kama tu vile unavyoona insects ama butterfly inaenda under metamorphosis. Yaani unakuta akibadilika hajakomaa.
Na hivyo unavyoona mwili ndivyo ubongo. Na sababu hiyo you need to take time, mpende, muonyeshe upendo wa Yesu, muweke karibu nawe kila wakati, atakufunulia siri. Then ongea na yeye mara nyingi, muonyeshe ubaya wa kunywa, maana wakati huo ndio wanakunywa kwa siri. Watoto wako utaomba nao jioni at this stage, lakini mchana alivuta sigara ama alivuta bangi ama alikunywa pombe, akala kitunguu na wewe hujui. Kuna rafiki mmoja alifanyiwa Bible study, alikuwa mlevi kupindukia, na kila mara alipoamini, na yeye alikuwa mtu tu hivi young, akaamini akaja kanisani. Halafu Sabato asubuhi anaingia kwa choo anavuta. Siku moja kwa choo moshi ulionekana. Halafu shemasi mmoja akasema kwa choo kuna moto. Lakini uzuri head deacon wetu na mzee wa kanisa walijua hiyo jamaa uvuta, na yeye ndiye aliingia kwa choo. Kamwambia hiyo moshi itaisha. Walikaa nje, walimwambia moshi itaisha. Lakini baadaye jamaa akatoka. Ameenda kwa choo, amevuta tena, si sigara, ni ile kiraiko ile ya ile gazeti ile ya kusokota ile inakaa majani chai, ndio hiyo. Amevuta akavuta akavuta, akatoa kitunguu akala. Na hiyo ndio mtindo wake, anavuta anakula kitunguu. Alafu anarudi kanisani, anaenda mahali darasa la ubatizo wanafundishwa. Unajua huyo jamaa baadaye alibatizwa. Baadaye akawa mwinjilisti. Baadaye akawa pastor. Na ajabu amekuwa mmoja wa wahubiri wetu wazuri sana. Juzi tu ndiye amestaafu, juzi tu amestaafu. Tena mhubiri mzuri, oi, na alivuta sigara mpaka ndani ya kanisa Keraiko. Na mzee wa kanisa aliona hiyo, head deacon alijua huyu anavuta. Kwa hivyo ukiona kwa choo iko moshi, wanasema ipatie muda itaisha. Na wewe ukiona kijana wako msichana wako wamekaa laini nyingine, usiwe mkali kupiga kupiga. Huyo kijana alipigwa na alikuwa na mohoko, lakini baba aliona hakuna mahali anaenda. You can be fighting a losing battle. Na ndio nataka nikwambie, hiyo nimetoka kwa wazazi, you take care, kwa sababu mwandishi mmoja ama uchunguzi mmoja inasema ili kuweza kubadilisha, nasema the brain of a teenager is a work in progress. Their brains inakuwa in progress kudevelop. Na anasema the frontal lobe, the frontal brain hapa inasema of the brain is the seat of what researchers call the executive functions. Ndio inayotusaidia kuplan. Is a part of our brains that help us to plan and control. Na sababu hiyo inasema most of them wana develop, wana mature in their 20s, and some of them wanaenda up to their early 30s. Unaona mtu ako 27 years lakini ana behave kama mtoto. Alafu nasikia wengine wanasema sasa angalia huyu naye unakaaje kama mtoto, unachekacheka, unarukaruka, unacheza. Yaani kimwili ni kikubwa kweli na miaka iko, lakini hapa bado. Na ikiwa kwa uzuri ameolewa, ikiwa kwa uzuri ameoa na ako 27 na hapa haijakomaa, na yule aliolewa naye hajakomaa, wameletane kwa nyumba, ndio utashangaa watu wawili ambao hawajakomaa. Kidogo tu kuongea kidogo ameanza kulia, huyu mwingine amekondoa macho wote, unaona ni kama watu wamevuta bangi wote wawili. Haijakomaa. Give it time.